Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kauli moja wamepitisha mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa miaka ya 2020 2030. Waraka huu umejawa na mapendekezo makubwa. Waraka huu umejawa na mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kitapenda kuona tunaifikisha Tanzania kule ambako Watanzania wametuamini kuwafikisha. Sasa mwelekeo wa sera huwa unakwenda pamoja na ilani mbili. Kwa hiyo kwa maana ya kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imepokea, imejadili kwa kina na kupitisha ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo tutakwenda kuiuza kwa wananchi kwa unyenyekevu mkubwa, na hii itahudumu kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Nayo imepitishwa kwenye nyaraka hizi mbili za kisera, kwa maana ya mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hayo yalikuwa mambo ya kisera, lakini ya kiuchaguzi kwa maana hiyo ambayo tulikuwa tuna kazi ya kuyapitisha. Sasa nitakuwa naeleza jambo lingine afu nitarudi kuendelea na mambo ya uchaguzi. Wakati tunaendelea na mambo hayo, mwenyekiti alitoa taarifa kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya kwamba mojawapo ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamepewa adhabu na Chama cha Mapinduzi kwa matendo ya ukosefu wa nidhamu na maadili kwa chama, lakini baadaye wakajutia makosa yao na wakatoka hadharani na kuomba msamaha. Imekuwa desturi ya ndugu Magufuli, mtu ambaye kwa kweli huwa hapendi kukaa na nongwa, mtu akiomba samahani kwa hakika na kweli, amekuwa yeye mwenyewe tena mstari wa mbele kushawishi viongozi watoe msamaha, kwa sababu sisi msamaha, adhabu huwa tunaitoa kwenye vikao na msamaha pia tunautoa kwenye vikao. Kwa siku ya leo, baada ya pendekezo na kuombewa msamaha na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa kauli moja imeazimia kumsamehe adhabu yake ya karipio na ambayo ingedumu kwa miezi 18 ndugu Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye mpaka sasa alikuwa ametumikia adhabu yake kwa miezi 4, lakini amejutia makosa yake na hivyo wajumbe kwa kauli moja wamemsamehe. Na kama sehemu ya maelekezo ya kikao na mwenyekiti, katibu mkuu wa CCM ameelekezwa kuhakikisha ya kwamba ndugu Kinana kokote kule aliko basi amekwisha alikwa, na tuweke taratibu za kuhakikisha kwamba kesho katika mkutano huu ndugu Kinana, katibu mkuu wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, atakuwa sehemu ya wajumbe ambao watashiriki katika mkutano huu wa kihistoria. Lakini pia Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja tena pasina kupepesa macho imebariki kufukuzwa kwa mjumbe mwingine mwana CCM ambaye naye alikengeuka na akashindwa kujirudi na kujitafakari. Huyo tumemfukuza na kwa kweli hatakuwa tena nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, wala hatuna haja ya kumtakia heri anakokwenda. Lakini Halmashauri Kuu leo imebariki kufukuzwa jumla kwa mwana CCM huyu ambaye mwenendo wake bado umeendelea kuwa sio wa kuridhisha na umeshindwa kuendana na nidhamu na uadilifu wa Chama cha Mapinduzi, na hasa katika muktadha wa CCM mpya. Sasa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi pia imetoa pongezi za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ndugu Ali Mohamed Shein kwa kazi nzuri ya usimamizi wa uchumi ambao umewezesha nchi yetu katikati ya mawimbi makubwa ya mtikisiko wa kidunia ulioletewa na ugonjwa huu mbaya wa corona, lakini nidhamu ya usimamizi wa sera za kiuchumi, nidhamu ya mapato na matumizi ya serikali imewezesha Tanzania kuingia katika kundi la nchi zenye uchumi wa kati miaka 5 kabla ya kufika muda ambao Tanzania kimsingi ilipaswa kufika. Tanzania ilitakiwa ifike kwenye kundi hili la nchi zenye uchumi wa kati mwaka 2025, lakini kwa sababu ya usimamizi madhubuti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Sambamba na ndugu Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa CCM, tumeweza kuingia miaka 5 mapema zaidi. Na ningependa kufafanua ya kwamba kuingia katika kundi la nchi zenye uchumi wa kati, tafsiri yake kubwa na ya haraka sana ni kwamba Tanzania imeweza kuweka mipango, mikakati na shughuli za kiuchumi ambazo ziko katika namna ambayo ni jumuishi, na hivyo kuwezesha sisi kufanikiwa kuwainua kutoka kwenye lindi la umaskini wa Tanzania wenzetu karibia 50% na kuwawezesha Watanzania hawa kuweza kujitengenezea kipato kwa njia halali na kukimu maisha yao. Katika utaratibu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, hesabu zikipigwa kuhusu Watanzania ambao wanajishughulisha na shughuli za uzalishaji mali na wanaojiletea maendeleo na wanaolipa kodi, na hapo serikali inapata pesa, utagundua ya kwamba kutoka mwaka 2015 ambapo tulikuwa na wastani ya walipa kodi milioni 2, leo hii tunaitafuta milioni 3 huko ya walipa kodi wa Tanzania, na serikali kujenga uwezo mkubwa wa kuendesha mambo yake yenyewe kuliko bila kutegemea wahisani na wafadhili kama ambavyo tumezoea. Kwa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kauli moja imempongeza ndugu Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imempongeza ndugu Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia Halmashauri Kuu pia haikuishia hapo, imempongeza ndugu Magufuli kwa kukamilisha kwa mafanikio makubwa uongozi wa nchi yetu kwa miaka 5 ambayo kwetu Chama cha Mapinduzi huu ni muhula wa kwanza wa ndugu Magufuli katika uongozi huu wa awamu ya 5. Kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka 5 ni ya kihistoria. Kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka hii 5 imeweka rekodi si tu ya Tanzania, imeweka rekodi ya kidunia, na mifano ni dhahiri shairi ambayo sisi wote tunaishuhudia. Tanzania imepanda juu sana katika viwango vya kimataifa vya kupambana na kuidhibiti rushwa. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, Tanzania ni kinara katika vita dhidi ya rushwa na kuidhibiti. Lakini pia Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ndiko ambako watu wenye furaha zaidi wanaishi, wanapatikana hapa Tanzania. Halmashauri Kuu ya Taifa imetoa pongezi za dhati kwa ndugu Magufuli, lakini pia pongezi za dhati kwa ndugu Shein ambaye yeye muhula wake ni wa 7 kwa kukamilisha mambo haya na kuhakikisha kwamba uchumi imara na madhubuti ambao unaweza kustahimili mtikisiko ya kidunia, maendeleo, amani, mshikamano na umoja wa taifa letu na watu wake. Kwa pongezi hizo zinakwenda kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na ndugu Ali Mohamed Shein. Sasa tunarudi kwenye jambo la uchaguzi. Sasa siku ya jana majina yaliyopokelewa kutoka kwenye kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa yakapita kwenye kamati ya usalama na maadili ya taifa, yalikuwa majina 5 na yakachakatwa na yakatoka majina 3. Sasa majina 5 kutoka jana, jina la kwanza lilikuwa ni la ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi, jina la pili lilikuwa ndugu Halid, jina la tatu ni ndugu Shamsi Vuai Nahodha, nasema kwa ufupi, jina la nne ndugu Hamis, na jina la tano lilikuwa ni ndugu yetu Mbarawa. Baada ya mchakato mzuri sana na kuwapitisha kwenye tanuri ya moto, majina matatu yamesomwa leo kwenye mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo ni ndugu Shamsi Vuai Nahodha, ndugu yetu Halid nafikiri Mohamed, pamoja na ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wamezungumza wakapewa nafasi na baadaye wakapiga kura wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Matokeo ya kura, nitasoma kura za mshindi, na ili uweze kushinda kuwa mgombea wa CCM, na ningependa ifahamike, watu wamekuwa na maswali kwamba kwa nini mchakato wa kumpata rais wa Zanzibar ndani ya chama unaishia halmashauri kuu, alafu mchakato wa kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakwenda kwenye mkutano mkuu. Sababu ni moja tu, rais wa Zanzibar ni sehemu ya wasaidizi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye chama chetu. Kwa namna ya kuwapata lazima tuoneshe utofauti. Mkubwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano, na hivyo mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakaoketi kesho na kesho kutwa ndio una dhamana ya kumpa dhamana ya kuwa mshika bendera wa chama chetu kwenye uchaguzi. Rais wa Zanzibar Ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mchakato wa uchaguzi, mchakato wake unakamilika kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa kama ambavyo umekamilika leo. Halafu siku ya kesho na kesho kutwa tutakwenda kumtambulisha tu na kupata baraka za jumla za mkutano mkuu wa taifa. Sasa ndugu, baada ya zoezi la kura kupigwa la wazi na hadharani mbele ya waandishi wa habari, ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi amepigiwa kura na kura hizi lazima ziwe zaidi ya 50% na kupata jumla ya kura kati ya kura 167 amepata kati ya kura 166, kwa sababu mtu mmoja hakufika leo, amepata kura 129 sawa sawa na 78.65%. Na hivyo mkurugenzi wa uchaguzi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakulwa amemtangaza ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Niseme tu kidogo kwamba ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi amepokea uteuzi huu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa. Amewashukuru wana CCM wote, lakini pia yeye na wenzake wamekubaliana kuwa timu moja. Mwanzo walikuwa timu ya kila mmoja mmoja, wale walikuwa wagombea, lakini sasa wote ni timu ya Chama cha Mapinduzi. Amewashukuru pia wajumbe, lakini pia amepongeza na kushukuru namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinatumia demokrasia ya wazi, pana na iliyojawa na kiwango kikubwa cha uadilifu. Sasa baada ya uchaguzi wa mgombea wa urais Zanzibar, tunahamia kwenye uchaguzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo basi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kauli moja, kwa sababu bahati moja ni kwamba katika mchakato wetu wa chama kikatiba huwa kutoka halmashauri kuu, kutoka kamati kuu huwa tunaleta majina matano. Kutoka kwenye kamati kuu tunaleta majina matano kwenye halmashauri kuu. Kwenye halmashauri kuu kwenda mkutano mkuu tunapeleka majina matatu. Lakini kipindi hiki tumepata mgombea mmoja, naye ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na tungependa kufafanua. Sababu ya msingi ni sehemu ya desturi. Kwenye chama chetu huwa tumejipatia kwamba mgombea anayepewa dhamana ya urais akifanya kazi nzuri, chama huwa kinamuongeza muhula wa pili akamilishe kazi hiyo. Kwa kila tunapokuwa tunakwenda muhula wa pili katika awamu moja, mara nyingi huwa hakuna wagombea wengi wanaojitokeza, kwa sababu wengi watasema ameshafanya kazi nzuri, kwa hiyo wote tunamuunga mkono. Kwa hiyo kwa kauli moja, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kimempitisha ndugu John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ili kumpeleka pendekezo hilo, kwa sababu wamempitisha na linabaki kuwa pendekezo, kwenda kwenye mkutano mkuu wa taifa, na wao watakwenda kusema kwa mkutano wa taifa wanapendekeza apigiwe kura nyingi za ndio ili tumpitishe hatimaye kuwa ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani. Sasa zimekuwepo sababu zilizopelekea kwa nini halmashauri kuu imemteua kwa kauli moja ndugu John Pombe Joseph Magufuli na kumpendekeza jina lake kwenda kwenye mkutano mkuu. Ya kwanza, ndugu Magufuli amekidhi vigezo na sifa za kiuongozi kwa mujibu wa katiba na kanuni yetu. Ndugu Magufuli pia amekidhi vigezo 12 ambavyo vinafafanuliwa kwenye kanuni yetu ya uchaguzi kwa wale wana CCM wanaomba dhamana ya kwenda kwenye vyombo vya dola. Lakini sababu nyingine ni kwamba ndugu Magufuli ameonesha kwa vitendo utumishi uliotukuka katika nchi yetu kama mtumishi kiongozi ndani ya nchi yetu katika mipaka yake na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na hapa jambo hili limedhihirika. Unafahamu mwaka 2018 Tanzania ilikuwa kati ya nchi tatu ulimwenguni zilizokuwa zina uchumi jumuishi. Lakini haikuishia hapo. Tanzania ni kati ya nchi mbili katika wiki tatu zilizopita hapa Afrika kuweza kuvuka na kuingia katika nchi zenye uchumi wa kati. Lakini haikuishia hapo. Tanzania ni sehemu ya nchi 10 ulimwenguni zinazokuwa kwa haraka na zenye uchumi imara na madhubuti unaokwenda karibia 7%. Sababu nyingine ni kwamba ndugu Magufuli ni mzalendo kweli kweli, mtu mpenda haki, mtu jasiri na asiyekuwa na hofu ya kufanya uamuzi.
Mtu ambaye ametuongoza taifa la Tanzania kupiga vita rushwa na kuidhibiti, kipenzi cha wanyonge, mwadilifu kweli kweli, ametekeleza ilani zaidi ya matarajio yetu wa Tanzania na wana CCM kwa umahiri mkubwa, lakini amefanya usimamizi mkubwa wa uchumi na uchumi ambao unatafsirika katika maisha ya kawaida ya watu wetu wa Tanzania. Na hivyo basi Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwa mkutano mkuu kwamba mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli awe mgombea wa CCM katika uchaguzi huu unaokuja. Sasa unajua, niseme desturi ndogo, wakati wa uchaguzi ndugu Magufuli lazima tumtoe nje, tumjadili, na wote wanahabari mlishuhudia jambo hilo. Aliporudi, na niseme kwa uchache maneno aliyosema kama sehemu ya shukurani kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na wana CCM. Kwanza amewashukuru sana, lakini kabla ya kuwashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, baada ya kuwashukuru, amemshukuru ndugu Ali Mohamed Shein ambaye ni rais wa Zanzibar wa awamu ya 7, ni msaidizi wake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na amemzungumzia ndugu Ali Mohamed Shein kama mtu mpole, mnyenyekevu, ambaye amejenga uchumi wa Zanzibar kutoka sehemu iliyokuwa haistahili sana kwenda mpaka uchumi 7%, mojawapo ya chumi imara na madhubuti katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki. Ndugu Ali Mohamed Shein, ndugu Magufuli anamuelezea, amekuwa ni mtu ambaye amewachukua Wazanzibari wote, amewabeba wana CCM na wasio wana CCM. Ameanzisha mipango mikubwa ya kiuchumi ikiwemo mchakato ambao unaendelea wa kuchimba mafuta. Amesimamia bila woga mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ameulinda muungano kwa nguvu zake zote. Ametimiza mazuri na mema kwa Zanzibar, na amewasihi ndugu Magufuli amewasihi Wazanzibari kujenga na kuimarisha umoja wa Wazanzibari wa Tanzania hawa. Amesisitiza, na ninanukuu, bila CCM Zanzibar hakuna muungano wala umoja. Amesisitiza bila muungano hakuna Zanzibar, na italeteleza mgawanyiko mkubwa. Akizungumzia mchakato wa kumpata rais wa Zanzibar, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu amepatikana ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ametoa rai kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kuendelea kusimama pamoja, lakini kwa upekee na kwa niaba yake mwenyewe, na mimi nasema nikimnukuu, amewashukuru sana wadhamini wote ambao walimdhamini na kujaza fomu zake ambazo alitakiwa ajaze fomu 250 tu nchi nzima, lakini ameishia kupata fomu 1,100,000 na laki kadhaa. Amewashukuru wenye viti wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote. Amewashukuru viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Amemshukuru kwa upekee na kwa umahususi ndugu Ali Mohamed Shein ambaye yeye pia kama msaidizi wake Zanzibar alishiriki katika zoezi hili la kukusanya fomu za ugombea urais kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli upande wa Tanzania visiwani. Ameomba viongozi wote wa taifa mpaka mashina tusimame pamoja tunapoelekea katika uchaguzi huu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Amesisitiza tuhakikishe hatuachii nafasi hata moja, wote tukapige kura, tusifurahi kwamba tumeshapata ushindi, tukahamasishane shime wana CCM wote na wasio wana CCM wenye mapenzi mema na CCM na nchi yetu ya Tanzania, tukapige kura nyingi za kishindo, kura za maendeleo, ili kazi nzuri ya maendeleo ikaendelee katika nchi yetu. Na kwa kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika, tutakwenda kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano, na tutashinda kwa kishindo tofauti na desturi katika uchaguzi kule Zanzibar.
Ambao utahusisha katika Jamhuri ya Muungano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, lakini pia utahusisha Rais wa Zanzibar, wawakilishi wabunge na madiwani. Ndugu Magufuli amewashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa mafanikio makubwa ya kiuchumi, kwa sababu ni Halmashauri Kuu ya Taifa inaisimamia serikali, na amewashukuru zaidi kwa kumtanguliza Mungu mbele hata akatuwezesha kuishinda si tu matatizo mbalimbali ikiwemo korona ambayo ilikuja kwa mkwara, lakini sasa imetokomea kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu Magufuli amewashukuru pia wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa msamaha walioutoa kwa ndugu yetu Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Magufuli amewashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitisha jina lake kwenda mkutano mkuu wa taifa ili akapigiwe kura za ndio na kuwa mgombea wa CCM. Ndugu Magufuli pia, kama alivyo mtu muungwana na mnyenyekevu, alisema katika kipindi chake cha muhula wa kwanza wa miaka 5 alifanya yote kwa dhamira njema kwa maendeleo ya watu wetu wa Tanzania, na pale alipokosea, na mnukuu, amesema samahani sana. Anawashukuru makamu wote wawili, Mzee Philip Jafet Mangula, makamu wa mwenyekiti bara, na ndugu yetu Mzee Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amemshukuru sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakulwa, sambamba naye wasaidizi wake manaibu wote wawili bara na Zanzibar, sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa na wana CCM. Amesema asante, asante, asanteni sana. Ndugu wanahabari, kufikia hapo basi, haya ndiyo yaliyojiri katika kikao cha leo cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuwakaribisha tena kesho, ambapo sasa utaketi mkutano mkuu wa CCM wa Taifa, na wanahabari ni sehemu ya mkutano huu ambao utakuwa kwa siku ya kesho na siku ya kesho kutwa. Siku ya kesho pia kupitia kampuni yetu ya Uhuru Media Group na vyombo vya habari vya chama, vyombo vya habari vya serikali, wanahabari wote marafiki, tutawapatia utaratibu wa namna ambavyo tutapeana habari ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika siku ya kwanza ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, mkutano wa mfano, mkutano wa kuigwa, na tungetamani sana vyama vingine vya siasa kama ambavyo tunatoa uongozi wa nchi waige utamaduni huu mkubwa na uliojengeka kwa muda mrefu wa kidemokrasia. Katika makundi kadhaa. Kwanza, mkutano huu unajumuisha wajumbe wote wa kamati kuu, watu kama 24. Inajumuisha wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa, watu 167, na kwa jumla wote wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ni watu 1886. Lakini tuna wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Mpaka sasa hivi tuna wastani wa wageni 300 ambao watashiriki kwenye mkutano huu, na hii pia pamoja na wanahabari wote ambao wamekuja. Na hivyo basi ndani ya mkutano huu watakuwemo watu kesho wanaokaribia watu 2400 ambao watashiriki kwenye mkutano huu kwa siku zote mbili. Jambo moja kubwa tunajua chama chetu katika CCM mpya na mageuzi makubwa tunafanya, vikao vyetu vina tija kubwa siku hizi, vinatumia muda mchache na matokeo makubwa, kuna faida, lakini pia maamuzi yanakwenda vizuri na kwa haraka. Kwa hiyo msishangae ndani ya siku mbili tukamaliza mapema zaidi kuliko ambavyo tumetarajia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale ambapo natuangalia ulimwenguni, punde hivi tumetoka kumsikiliza Dr. Humphrey Polepole akizungumza na wanahabari kuelekea katika mkutano mkuu wa kesho ambao utafanyika. Miongoni mwa mambo ambayo yatafanyika kesho ni kumchagua ama kupata baraka za wajumbe wa halmashauri kuu juu ya mgombea urais. Ni kupata baraka za wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye anawania kwa mara ya pili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 2020 mwaka huu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Polepole hapa, amechukua nafasi kubwa kuwashukuru viongozi mbalimbali wa halmashauri kuu kwa kufanya busara na uteuzi wa haki Katika kumpata mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini amechukua nafasi hiyo kumpongeza Dr. Ali Mohamed Shein akiwa ni msaidizi wake mkuu hususan kwa Zanzibar kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ambayo amefanya, ikiwa ni pamoja na kunyanyua uchumi wa ajabu katika visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini pia amezungumzia suala la rushwa inavyochukiwa katika Chama cha Mapinduzi pamoja na kukemea suala la rushwa kwa Tanzania, na akisema kwamba rushwa Tanzania inawezekana kabisa isiondoke. Ni mengi ambayo yamezungumzwa, niseme kwamba nikiyapitia yote basi utapitia muda, lakini kama unavyoona huko nyuma ni kwamba matayarisho kwa kiasi kikubwa yamefikia tamati kwa ajili ya mkutano huo wa kesho ambao naamini kwamba Zinjibar TV tunapata nafasi ya kuweza kutangaza moja kwa moja. Tuwashukuru sana wale ambao wote watakuwa nasi katika kesho katika kipindi hicho cha mkutano mkuu. Mimi ni Bakari Mshauri kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV ambayo ipo hapa makao makuu ya CCM Dodoma kwa ajili ya mchakato huu wa kuwania nafasi hizo za urais. Fundi wetu wa mitambo Bwana Hakiam, lakini pia msimamizi wa matangazo yetu hapa Bwana DOP, ufundi wetu wa madroni Arif pamoja na City. Mimi ni Bakari Mshauri, tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Endelea kuwa nasi hadi tamati ya shughuli hii itakapokoma na kurudi nyumbani siku ya Jumatatu. Asante sana.